Wa kuandikishwa, na ibara ya mwisho ikiwa ni ibara ya 59, yenyewe inaongelea hadhi ya watu wenye asili au nasaba ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi hizi ndio ibara ambazo tutazipitia katika mjadala wetu siku ya leo. Mwenyeji wako katika studio za hapa Mwanza, mimi ni Raymond Nyamwihula, nitakuwa nikiendesha mjadala huu kwa kuunganisha wenzangu waliopo Dar es Salaam pamoja na waliopo Dodoma. Muda huu moja kwa moja ni kupeleke jijini Dar es Salaam katika studio zetu pale ili tuweze kuungana na mwenyeji wetu Angalieni Mpendu. Yeye atatutambulisha wageni ama mgeni aliye naye katika kipindi kile na kipindi hiki cha leo na katika studio zile, ili waweze kuweza kuanza mjadala wa siku hii ya leo, na kisha baada hapo tutarejea hapa na kuelekea Dodoma pia kwa Joyce Mwakalinga ambaye ana baadhi ya wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba. Moja kwa moja nianze na studio za Dar es Salaam. Habari ya asubuhi Mzee Mpendu pamoja na mgeni ama wageni ulionao, na moja kwa moja tujielekeze katika mjadala wa ibara hizi za 56 mpaka 59 tukiangalia uraia wa Jamhuri ya Muungano.
Asante sana Raymond kutoka kule Dodoma katika studio zetu za Star TV. Habari za asubuhi ni njema. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuamsha salama na mvua kidogo imepungua, isipokuwa kuna mawingu mawingu kidogo, lakini hali ni nzuri kabisa na ya kuridhisha. Sina budi kukushukuru kwa muhtasari ambao umeutoa kuwaeleza watazamaji wetu nini ambayo tunakusudia leo kukizungumza hapa studio ya Dar es Salaam, hali kadhalika katika studio zetu za kule Dodoma. Kwa ufupi tu kwamba mimi ninayezungumza hapa ni Angalieni Mpendu nikiwa na mchambuzi ambaye tutakuwa naye hapa kutoka, yeye ni wanamwita ni mshauri wa Jukwaa la Katiba na mwanaharakati Renatus Mkinga.
Na mwanaharakati.
Kwa bahati mbaya nitawaomba radhi wasikilizaji kwamba tulimtazamia kuwepo hapa Bwana Polepole kutoka katika iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake na wetu tumeshindwa kuwa naye kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunawataka radhi watu wote ambao mlitazamia pengine tungekuwa naye huyu bwana. Sasa tuanze mjadala. Bwana Mkinga, kama ulivyosikia alivyokuwa anaeleza Raymond kule Mwanza kwamba tunataka tuzungumzie mada yetu ya leo ni uraia wa nchi mbili una maslahi gani kwa Tanzania? Hili ndio swala ambalo tunaanza kulizungumzia sasa. Wewe nikiwa kwamba ndio mshauri, nafahamu na unafahamu mambo haya, na isitoshe vile vile ulikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa serikalini katika upande wa uhamiaji, sijui kama niko sahihi?
Uko sahihi.
Sawa. Sasa tunatazamia kwamba tutapata maelezo mazuri sana. Tunapozungumzia uraia wa nchi mbili tunamaanisha nini hasa?
Sawa kabisa. Tatizo hapa kubwa sio uraia wa nchi mbili tu, ni kwamba huwezi kuzungumza uraia bila kuzungumzia idara ya uhamiaji ambayo ndio inafanya masuala haya ya uraia wa ndani, wa nje na mambo mengine ya kadhalika. Kwa hiyo basi kwa rasimu hii ya katiba inavyoonekana, anavyosema Mheshimiwa Warioba, anasema uraia wa Tanzania, uraia katika Jamhuri ya Muungano, sura ya 56 kifungu namba 2 inasema uraia wa Jamhuri ya Muungano ni wa aina mbili na utapatikana kwa njia ya kuzaliwa au kujiandikisha. Hiyo sio kweli.
Kwanza tunachotaka utufahamishe kwamba tunapozungumzia uraia wa nchi mbili maana yake nini? Hiyo tunayotaka kwanza tuipate,
Sikiliza kwanza hilo swala, tunakuja mbele. Swala la leo
hata kama litakuwa mbele, lakini lijibu kwanza, alafu baadaye utaendelea. Si mbaya, kwa tuende kwa utaratibu. Uraia wa nchi mbili maana yake ni nini? Tunataka hapa kwanza utuweke sawa
unajua ni hivi, mimi leo nilichopanga kuzungumza ni uraia, mambo ya uraia, mambo ya uhamiaji na mambo ya uraia wa nchi mbili.
sawa.
Sasa hilo swala la uraia wa nchi mbili ni swala ambalo linajitokeza sasa katika rasimu ya katiba.
Na ndio tunalotaka yetu tulizungumzie humu katika katiba. Ndio maana Mwanza akajaribu kueleza kwa muhtasari tutajikita katika aya gani ambazo zimo humu katika katiba, katika rasimu hii, na wabunge wetu ambao tunawakusudia nayo watazungumzia maswala hayo hayo. Sasa sisi hapa tunajaribu kutoa mwanga kwa wananchi ili waelewe kwamba bunge letu tunapokaa huko watazungumzia kitu hiki hiki hiki. Na wewe ukiwa kama ni mtaalamu mmoja wapo, sasa utueleze Halafu baadaye si mbaya, hata baadaye kama utakuja utaelezea si mbaya, lakini kwamba wape hawa watu kwanza waelewe kwamba nini maana ya uraia wa nchi mbili.
Napata shida kidogo, lakini ngoja niseme.
Haya, hebu jaribu kwanza.
Napata shida kwa sababu gani? Kwanza kabisa nilitaka nifafanue raia ni nani?
Haya, fafanua. Haya, very good, very good.
Ndio nilitaka nianze hivyo.
Nakukubaliana. Haya, anza basi.
Kwanza kabisa raia ni nani?
Haya, tuendelee. Tuanze hapo.
Na uraia wa Tanzania unapatikana vipi? Kwa hiyo swala la kwanza, uraia wa Tanzania haupatikani kwa kuzaliwa Tanzania. Uraia wa Tanzania haupatikani kwa kuzaliwa Tanzania, iwe hospitali ya Ocean Road, iwe Muhimbili, iwe Mwananyamala, iwe Songea, iwe Dodoma. Uraia wa Tanzania haupatikani kwa kuzaliwa Tanzania. Uraia wa Tanzania unapatikana wewe kabla ya kuzaliwa, mzazi mmojawapo au wazazi wote wawili wawe raia wa Tanzania. Ndio msingi tunaanzia hapo, kwamba uraia wa Tanzania unapatikana sio kwa kuzaliwa hapa, bali wewe kabla ya kuzaliwa mzazi mmojawapo au wazazi wote wawili wawe raia wa Tanzania. Sasa nakuja la pili, uraia wa Tanzania umegawanyika katika makundi manne, na ndio kwa maana hapo Bwana Warioba anaposema uraia uko wa aina mbili, wa kuandikishwa na kuzaliwa. Sio kweli. Sheria ya uraia ya mwaka 1995 hii hapa ya mwaka 1995 na ilivyorejewa 2002, uraia wa Tanzania ni wa aina nne. Aina ya kwanza ningesema kwa Kiingereza citizen by birth, uraia wa kuzaliwa. Uraia wa pili ni citizen by descent, uraia wa nasaba au uraia wa kurithi. Uraia wa tatu ni uraia wa kuandikishwa, citizen by registration, na uraia wa nne ni uraia wa naturalization, uraia wa tajinisi. Ngoja nifafanue. Uraia wa kuzaliwa. Uraia wa kuzaliwa maanake huyu mtu amezaliwa Tanzania. Inawezekana hospitali, inawezekana nyumbani, popote pale, ili mradi azaliwe katika mipaka ya Tanzania. Huyu ni raia wa kuzaliwa, citizen by birth. Aina ya pili ya uraia ni uraia wa kurithi au uraia wa nasaba. Maana yake ni nini? Uraia wa kurithi au uraia wa nasaba, maana yake wewe Bwana Mpendo na mimi Mkinga, tunakwenda Kenya, una mke wako hapa au unapata mke kule Kenya. Mkeo kule anashika mimba, anazaa mtoto. Yule mtoto ana hadhi sawa na aliyezaliwa hapa, lakini yeye cheti chake hakitaandikwa citizen by birth. Yeye atakuwa ni raia wa kurithi kwa sababu baba au wazazi wote wawili walikuwa raia wa Tanzania, aidha wa kuandikishwa, aidha wa kuzaliwa, au wa kurithi, au wa tajinisi. Sijui kama mpaka hapo tunaelewana. Kwa hiyo basi vijana wetu wanaozaliwa Uingereza, wanaozaliwa Marekani, wale kama mzazi mmojawapo au wazazi wote ni raia wa Tanzania, basi watakuwa raia wa Tanzania wa kurithi au raia wa nasaba, kwa kuwa wazazi wao walitoka Tanzania wote wawili, au mzazi mmojawapo alikuwa ni Mtanzania. Kwa hiyo hiyo ndio uraia wa aina ya pili. Uraia aina ya tatu ni uraia wa kuandikishwa, citizen by registration. Uraia huu wanapata wale wote wanaomba uraia wa Tanzania wanaotoka katika jumuiya ya madola, Commonwealth countries, wale wanapata uraia wa kuandikishwa, citizen by registration. Na uraia wa mwisho ndio uraia wa naturalization, tajinisi. Huu ni uraia unapewa kwa wale wote wanaoomba uraia wa Tanzania ambao wanatoka nchi ambazo sio za madola. Kwa hiyo hilo liwekwe sawa, kwa sababu huku mbele litaleta matatizo. Sababu gani? Sifa mojawapo ya mgombea urais katika rasimu ya katiba inasema lazima awe raia wa kuzaliwa, na awe raia wa kuzaliwa, na kwamba wazazi wote wawili wawe raia wa kuzaliwa. Hasa kuna mtu hapa babake atakuwa ni raia wa kuzaliwa, mamake ni raia wa kuzaliwa, atagombea urais, ataambiwa hapana, wewe ulizaliwa Uingereza. Sasa ni kwamba huyu raia wa kurithi aliyozaliwa Uingereza kwa baba na mama, pengine hao baba na mama wote ni raia wa kuzaliwa Tanzania au wote ni raia wa kurithi, anaye haki ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri mpaka hapo nimefafanua aina za uraia kwa kifupi, haziko mbili.
Bado aina ya nne umeeleza uraia wa kuzaliwa, Uraia wa kurithi na uraia wa kujiandikisha, bado wanne.
Uraia wa nne ndio nimesema citizen by naturalization, yani uraia wa tajinisi ambao unapatiwa kwa wale watu wanaoomba uraia wa Tanzania ambao hawatoki katika nchi za Jumuiya ya Madola.
Sasa kwa kuwa tunachambua na kutizama hali halisi, rasimu imezungumza uraia wa aina mbili. Haukuzungumzia uraia wa nasaba wala uraia wa tajinisi. Labda pengine ziko sababu. Wewe kwa fikra unafikiri zipo sababu kwa nini waliacha hizi mbili wakajikita katika hizi mbili?
Hawa walikuwa hawaelewi sheria ya uraia. Maana ninachozungumza mimi sio ni kitu cha kutunga. Hii hapa ni sheria ya uraia. Hii hapa the Tanzania Citizenship Act. Hii ni sheria ya uraia, sheria ya uraia ya Tanzania, na tulikwenda kuwaeleza sio mara moja, sio mara mbili, Tume ya Warioba, kwamba uraia hauko wa aina mbili kama mnavyosema nyinyi. Uraia uko wa aina nne: uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi au wanasaba, uraia wa kuandikishwa na uraia wa tajinisi. Hiyo ndio Citizenship Act, sheria ya uraia katika nchi hii. Kwa hiyo ni swala ambalo wamelivuruga wao wenyewe, na hatuelewi kwa sababu gani. Ilibidi kitu kwa kiangalia hiki.
Huzani kwamba pengine hawakuweka hizi aina mbili za mwisho ya nasaba na tajinisi kwa sababu wameona kwamba waweke hizi mbili ya kuzaliwa na kuandikishwa, kwa sababu hata kama unataka kugombea nafasi ya uongozi, ingawa umehitaja nafasi ya urais ambaye ni ya juu zaidi, lakini huyu naye anataka kuwa rais, lazima awe sifa mojawapo, awe raia wa kuzaliwa. Hiyo ndio sifa mojawapo. Hata yule ambaye atakuwa ni makamu wake naye lazima awe na sifa hiyo hiyo ya kuzaliwa. Kwa hiyo pale kipengele hiki kinawabana, zinabana hizi zingine zote hizi, kwamba huwezi kuingia katika madaraka yaliyokuwa makubwa katika nchi yetu, lazima uwe raia wa kuzaliwa. Hizi raia zingine unaweza ukawa nazo, lakini hazikupi nafasi kuingia katika sehemu ya uongozi, kama ambavyo wewe umesema kwamba unataka kulizungumzia hilo. Je, huoni kwamba wao walikuwa na mantiki hiyo kwamba kama ni hivyo, kwa nini tusichukue hizi mbili na tukaache hizi mbili? Mimi nasema kama mimi sina hakika, lakini nataka wewe mfafanuzi, hebu ujaribu kuliweka sawa hili.
Ni hivi ni ukweli, maana ni ukweli kwamba raia wa kuandikishwa aliyeandikishwa leo hawezi kuwa raia, hawezi kuwa rais katika nchi. Yani raia wa kuandikishwa au raia wa tajinisi naturalization hawezi kuwa rais wa nchi hii mpaka vipite vizazi vinne. Maana yake nini? Hadi pale huyu atakayegombea urais baba na mama yake wawe raia wa kuzaliwa. Tuelewane hapo. Kwa maneno mengine sasa, wewe babako ni Mkenya, mamako ni Mtanzania, kamwe hutakuwa rais wa nchi hii. Unanielewa? Kama babako ni Mkenya, mamako ni Mtanzania, wewe ni raia wa Tanzania vile vile, lakini kamwe hutakuwa rais wa nchi hii ikiwa baba ni Mkenya, mama ni Mtanzania, hadi siku ile babako na mamako wote watakapokuwa raia wa kuzaliwa. Hili ndio linaeleweka hivyo. Maana yake nini sasa? Maana yake sio kwamba huyu anayeomba leo akipata uraia mtoto mjukuu wake kitukuu chake hakitakuja kuwa rais. Hapana, kijukuu chake kitukuu chake kitakuja kuwa rais siku ile baba na mama watakuwa raia wa kuzaliwa wa Tanzania, na yeye atakuja kuwa rais siku moja. Haya, kwa hiyo basi ndugu Warioba anapozungumza na hiyo, kwa hiyo uraia wa kuandikishwa na uraia wa tajinisi, kwanza nimetofautisha kwamba uraia wa kujiandikisha ni uraia wanapewa wale wanaoomba uraia kutoka nchi za Jumuiya ya Madola. Uraia wa tajinisi naturalization wanapata wale ambao wanaomba uraia wa Tanzania kwa nchi ambazo sio wanachama wa Jumuiya za Madola. Hasa tatizo langu hapa lipo hivi, unaposema kuna uraia wa nchi mbili, kwa Kiingereza manake citizen by birth, alivyosema yeye, citizen by registration. Sasa kuna vijana wa Tanzania baba zao ni wa Tanzania, wamezaliwa London, wamezaliwa Kenya. Hawa ni raia wa kurithi kutokana na baba, sio raia wa kuzaliwa hapa. Na cheti chake atakapokuja hapa, hata kama amezaliwa London, atakapokuja kuomba cheti kwa msajili wa vyeti vya kuzaliwa hapa, kitaandikwa huyu amezaliwa St Thomas London, huyu amezaliwa Kenyatta Hospital London. Nilichokuwa nataka kusema hivi, kama baba na mama wametoka Tanzania au mzazi wote ametoka Tanzania, huyu mtoto aliyezaliwa Kenya, aliyezaliwa Oman, aliyezaliwa Uingereza, yeye sio raia wa kuzaliwa Yani citizen by birth. Yeye ni raia wa kurithi wa nasaba, lakini ana haki sawa na huyu raia aliyezaliwa hapa, kwa sababu baba au wazazi wote wawili walikuwa ni raia wa Tanzania.
Una maana atakuwa na haki sawa ya kugombea hizo nafasi unazozungumza,
Ndio anasema hivi, kwa mfano kama babake mzazi na mamake mzazi ni raia wa kuzaliwa, raia wa kuzaliwa baba na mama, au baba na mama yake ni raia wa kurithi, anayo haki ya kugombea urais kwa sababu huyu wazazi wake wote wana nasaba, wamerithi uraia, ni wa Tanzania.
ingawa kwamba anatokana na nasaba?
Nasema nasaba manake ni mtoto wako wewe mpendo, wewe mpendo umekwenda ubalozini London na mkeo, mumezaa mtoto. Yule mtoto kwa kizungu ningesema sio citizen by birth, hakuzaliwa hapa, amezaliwa London, lakini ana damu ya wewe, ni Mtanzania huyu. Nini kimzuia asigombea urais?
Sawa sawa. Sasa kutokana na maelezo hayo na imani hiyo uliyokuwa nayo, una mashaka gani endapo hawa hawakuweka hizi nasaba mbili, hizi aina mbili za uraia? Mashaka yako ni nini katika aina saba na tajinisi ambazo hazikuwekwa?
Tatizo hapa sio mashaka, tatizo hapo wanavunja sheria ya uraia,
Aha, kwa hiyo wewe unacholaumu hapo kwamba tume imevunja sheria kwa kutokuweka hizi asili mbili hizi za nasaba na tajinisi ambazo wewe kwa fikra zako uliona kwamba zingewekwa pale.
sheria ya uraia na tajinisi. Ndivyo ilivyo, ndio uraia ulivyo katika nchi. Una mafungu manne
Aha, sawa, nimekubali. Ni kwa hiyo wewe uliona kwamba hiyo ndio mapungufu mojawapo.
mapungufu na yana athari kubwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa unapeleka ishara kwa wabunge walitizame na hoja hizi mbili kwamba pamoja na kuzaliwa, pamoja na kuandikishwa, lakini wajaribu kutizama hii nasaba na hii tajinisi.
Sawa kabisa. So kwamba jaribu waangalie wabunge, nilishawatolea semina pale Ubungo kwamba wabunge, mwenyekiti uagize Citizenship Act au sheria ya uraia kutoka duka la serikali ni 5,000. Kinauzwa kitabu kile 5,000. Wabunge wasome ili wajiridhishe kwamba rasimu ya katiba itakuja kumletea mtu matatizo, atagombea. Rasimu inasema ili ugombee urais lazima uwe raia kuzaliwa. Mimi Mkinga naweza kuzaa mtoto wangu Ulaya na mke wangu ni Mtanzania wa kuzaliwa. Yule mtoto atakosa nafasi ya kugombea urais kwa sababu hakuzaliwa hapa. Mimi nasema yule mtoto anastahili kugombea urais kama raia wa kurithi nasaba, kwa sababu mimi baba na mama yake ni wazaliwa wa Tanzania.
Asante sana Bwana Mkinga, tumekupata katika ufafanuzi kwamba la msingi ulichozungumza katika dakika zote 20, moja ni kuiambia jamii kwamba kuna uraia wa aina nne, si uraia wa aina mbili. Hilo ndio la kwanza ambayo unaiambia jamii.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
La pili, unaiambia jamii pamoja na hao wabunge ambao unasema umewaona kwamba watapoingia katika kuzipitia hizi aya mbalimbali na ibara mbalimbali, wakumbuke vile vile kuna kitu kinaitwa uraia wa nasaba na kuna kitu kinachoitwa uraia wa tajinisi, ambao nao waitazame ili wasije wakavunja sheria za nchi jinsi zilivyo.
Tajinisi, naturalization, waisome sheria ya uraia,
Hii ndicho kitu ujumbe ambao unapeleka kwa wananchi.
hilo sawa.
Tukirudi nitakuwa na hoja zingine kurudi. Sasa Raymond, umetusikia kwa muda dakika hizi 20 na kitu. Sasa narudisha kwako, na kama utakuwa na swali unaweza ukalileta ili katika kipindi kijacho tukaweza kuzungumza. Halikadhalika wenzetu kule Dodoma wamemsikia Bwana Mkinga akijaribu kutuweka usawa katika hii rasimu ya katiba. Kwako Raymond.
You are watching Star TV.
Kampuni ya Wanawake Live inakuletea kiwanda cha filamu Tanzania, Bongo Movie TV Show inakuja na upya wake. Bongo Movies TV Show itaongozwa na Mastering Selina Victor, Hagai Kifumu na Helen Kibaja. Bongo Movies TV Show utapata news kuhusu waigizaji, mastaa na mamovie.